Happy birthday sweetheart, happy birthday darling, happy birthday bosi wangu mzuri. Umetimiza miaka kadhaa leo. Dosta alistuka huku akitoa headphone zake masikioni. Aishati kimya, aliogopa kutamka miaka. Jeuri wewe, kesho naleta dada mwingine wa kazi. Tena safari hii namtoa Saudi Arabia kabisa yani. Dosta alitishia. Miaka 32, Aishati alitoa jibu kisha akakimbia. Hakuwa tayari kupasuliwa na mayai usoni. Miaka 32? Dosta hakuamini kabisa yani. Alishika simu yake akaanza kufanya hesabu. Kichwa kilimuuma baada ya kugundua anazeeka. Mama, happy birthday mimi. Sina mume, sina boyfriend wala mtoto. Kwani nimerogwa mie? Dosta aliomboleza. Aishati akiwa jikoni alisikia kelele za bosi wake. Huna vyote lakini una hela mbwa wewe. Kila siku akaunti zako zinafurika hela. Lakini kwa nini hawakutongozi? Naumia jamani. Yeye pia alianza kulia huku akiitazama keki. Sijui tunakata keki au inakuwaje? Aliuliza baada ya kufikiria vizuri. Alimpelekea bosi wake. We Dosta, baada ya kuiona keki alikanyaga na teke bila huruma. Kesho naingia kazini saa 1:30. Toa uchafu hapa. Na sasa hivi ni saa 6 usiku. Acha kunitazama. Fanya chapu kalale. Basi tafuta hata muuni mmoja huko uzae naye tu, Aisha alishauri huko akifuta makamasi. Panya wewe. Ndio useme unanijali sana au? Kwa muonekano wangu huu kweli nizae na muuni? Hili situsi kabisa. Huu mwezi sitakulipa. Aisha alistuka alivyosikia huu mwezi hamna malipo. Alilaumu mdomo wake. Baada ya kumaliza kuzoa keki aliondoka. Huko mtandaoni Dosta alipostiwa sana na mashoga zake pamoja na washikaji. Hii ilimpa nguvu ya kuona kuna watu wanampenda sana. Alijitupa kitandani akalala akiwa mnyonge miaka 32 bila mtoto, mume au mpenzi. Hata kwa kuliwaza aliumia sana. Katikati ya usingizi alishtuka baada ya kuota anaolewa na muhuni asiye na kazi rasmi. Kwenye wizi yumo, kupiga debe yumo, dalali yumo, mjeda wa kuzusha yumo, afisa usalama yumo. Hii ndoto ilimchanganya sana Dosta. Machozi yalianza kumbubujika. Aliingia bafuni kuoga. Alihitaji kufuta mkosi aliuota jana usiku. Basi kulivyopambazuka alikunywa chai na vitafuno vyote. Hakika kadri unavyokuwa na tumbo linakuwa kubwa, Aishati aliongea kwa mshangao. Hakutarajia kama bosi wake angeweza kumaliza vitafuno vyote. Toka mbele yangu, Dosta alimfokea baada ya kuona Aishati anachelewa kuondoka. Alibeba zake pochi akaelekea kazini. Siku ya leo hakuwa akijisikia kabisa kutumia gari lake. Alihitaji kutembea na mguu. Wakati anakunja kona alistuka baada ya kukutana na mjeda. Vile hawapendi, alitamani kubadili njia lakini hakuwa na namna. Kitu kilichomshangaza ni namna mjeda huyo alivyokuwa amenyoa panki yake, yaani panki iliyochangamka. Hakuwa na nia ya kumsalimia. Alinyanyua shingo yake juu juu mfano wa twiga. Vile unanyata sasa kama twiga wa Mikumi. Salimia walinzi wa nchi jamani. Mngejua tunavyoteseka kuwalindia nchi yenu, wala usingefikiria kunipita bila salamu, Muni alizungumza. Dosta alifunga breki akamgeukia. We muhuni, alitoa macho kwa namna nywele za mrembo huyu zilivyokuwa zinapepesuka kama pria ya Kichina. Kavue hizo gwanda, usije kunywanga mchana kweupe, Dosta alishauri baada ya kutoa salamu. We mjanja kweli, nitavua, kuna mtu nataka nimtishie tu. Nikishamtishia naenda kuzivua mama lao, Muni aliongea huku akijichekesha chekesha. Urembo wa Dosta ulimchanganya. Dosta hakutaka kupoteza muda, aliendelea na safari yake. Mama lao, hakika unatisha kama majani ya mkonde pori. Mwendo wako wa twiga unanipandisha midadi mwenzio. Niseme nini mie zaidi ya kupesi kama kuku wa kizungu. Muni alianza kuchana mistari huku akimsindikiza Dosta kwa macho. Dosta aliachia zake sonyo kisha anza kukimbia. Hakuwa tayari kusikiliza maneno ya muhuni. Anafika ofisini akiwa kachoka. Mwendo wake sasa huwa unaacha watu midomo wazi. Hello madam, hello, alitikia huku akikanyaga ardhi kwa maringo yote. Hakika mpenzi wake anafaidi. Hebu angalia huo mguu jamani, utadhani ana ukoo na wale tembo wa Serengeti.
Achana na mguu wewe, hebu angalia hatua zake anavyonyata taratibu. Walai, kuna watu wanajua kuinyatia ardhi na kuibembeleza. Tuseme nini zaidi ya kumpa hongera bwana shemeji? Wafanyakazi wake wa kiume walinong'ona kwa sauti ya chini. Dosta akitembea bwana ananyata kweli kweli mpaka watu wanamzungumzia. Baada ya kuingia ofisini kwake alikutana na lundo la mafaili. Sekretari Jobu aliita kwa sauti ya juu. Yes CEO, alitia kwa sauti baada ya kufika. Faili zote hizi mnataka kuniua au? Hivi mnanipenda kweli nyie? Sifanyi kazi yoyote hapa. Nakaa hapa kwenye kiti changu napumzika. Dosta aliongea huku machozi yakimporomoka. Sekretari alishindwa kuelewa bosi wake kapatwa na balaa gani. Alikaa kwenye kiti akaanza kufanya kazi. Mara nyingi huwa hajui kubembeleza. Miaka 32 walai najinyonga mimi Dosta, alijiongelesha. Sekretari hakuwa akimsikiliza hata kidogo. Akili yake yote ilisha kwenye zile faili. Dosta baada ya kuona abembelezwi akageukia zake upande mwingine. He? Bongo wake ulistuka hasa baada ya kukumbuka ndoto ya jana na sura ya muhuni aliyokutana naye leo. Mbona huyo kichaa? Jamani, kwani nimekutana naye? Mbona hili ni balaa zito? Aliongea peke yake na kutaka kuchanganyikiwa kabisa. Alisimama dirishani akawa anachungulia magari. Alijikuta anashangaa kutokana na kitu. Saa chache zilizopita alikuwa mjeda, sasa hivi kavalia mavazi ya kidaktari na panki lake kama boga lililowekwa. Dosta aliongea peke yake. Kitu gani unachungulia? Usiniambie umemaliza zile faili zote. Ulitishiwa tu na wingi, lakini kuna nyingine zimeletwa kimakosa. Okay. Namwangalia huyu muhuni. Asubuhi alikuwa kavalia mavazi ya kijeda, sasa hivi ni daktari. Hii mara yangu ya kwanza kukuona unamshangaa mwanaume. Hata hivyo ni piskali. Wewe angalia tu anavyotembea kwa kudunda dunda. Utadhani nyoka sakafuni. Mbwa wewe, unawezaje kumuita mwanaume mwenzio piskali? Dosta alianguka kicheko kisha akatoka zake dirishani. Yaani sekretari na Aishati ni watu pekee wanaweza kunifanya nifurahi na ni watu pekee ambao nafanya nao utani. Kiufupi ndo kampani yangu. Jana sikufurahia birthday yangu, leo nataka tutoke out. Nataka nilewe mpaka nisahau namba za siri za akaunti zangu. Nilisikia jana ulikanyaga keki ndio kutengenezea kwa gharama kubwa. Miaka 32 ni namba tu, lakini muonekano wako ni wa kipekee sana. Una tofauti na mtoto wa 2000. Mimi huyu ndio, kila mtu hapa ofisini anajua upo kwenye mahusiano na mtu mzito. Hivyo huna haja ya kuwa na wasiwasi wala kukonda. Nikikaa na wewe naongeza kilo, ila yule Aishati hanipagi faraja kabisa. Akiendelea hivi nitamfukuza kazi. Huu ni mwaka wa 4. Unasema hivyo. Uwe na asubuhi njema. Ngoja nishughulikie malipo ya watu, sekretari aliongea kisha akaondoka. Dosta alichukua kioo kwenye mkoba wake akawa anajiangalia. Alijikuta anajihurumia. Kama nisingeenda China kusoma mambo ya uchumi, ningeolewa na ex wangu wallahi. Wazazi wangu mie makatili sana, aliongea huku akijiporomoka na machozi. Mida ya jioni alihitaji kutimiza ahadi yake ya kutoka out na marafiki zake. Yeye, Aishati pamoja na sekretari. Walitokelezea chicha, unaweza sema peke yao ndo walikuwa wameng'aa katika ile hoteli ya Cape Town. Nyie wote bana ni wanywaji wazuri wa pombe kuliko hata mimi. Acheni kuvunga, leo tunakunywa mpaka tusahau majina yetu. Dosta aliongea. Mtu mzima kama wewe ulipaswa ushinde kanisani, huku achie vijana wabichi kama mimi na sekretari, Aishati aliongea. Pombe moja tu alishaanza kuchangamka. Dosta alianza kulia kwa ukweli aliopatiwa. Hakuna aliyemjali, watu walikuwa bize kunywa wakitazamana kwa macho ya matamanio. Mbwa hawa, sikuwahi kufikiria kama wanamendeana, Dosta aliongea huku akiendelea kunywa. Sijui nini kilimtuma anyanyue shingo yake akaelekezea macho yake kwenye mlango wa kuingilia. Alijikuta anadua baada ya kumwona muhuni akiwa kavaa mavazi ya kitanashati. Utadhani Jay-Z anatoka Marekani. Mwendo wake sasa ulimwacha hoi Dosta. Alijikuta anakunywa pombe hewa. Vile alikuwa amelewa sasa, hata fahamu yake ilikuwa haifanyi kazi vizuri. Si kawaida yako Kumwangalia angalia ule muuni. Muuni mwenyewe alikuwa anakuja upande huu. Akamwambia karibu kwenye meza yetu. Dosta aliongea kwa heshima huku mikono yake akiweka kifuani. Muuni wa watu alikuwa na mawazo kishazi, yani hata kusikia sauti ya mrembo. Dosta hakukubali kushinda, alisimama kabisa akaenda kumlaki. Bahati mbaya waliangukiana wote, wakalaliana. Mama lao mwenyewe unanukia kuliko perfume. Muuni alimwaga misifa huku akiacha tabasamu. Karibu mezani Jay-Z mwenyewe, Dosta alizungumza huku akijitoa kifuani kwa muuni. Kwa pamoja walikaa mezani, pombe ziliongezwa, watu walikunywa mpaka akasoma majina yao. Kwa babake, nyeleweni tu, muuni aliongea huku akichekelea. Akili yake ilikuwa inaanza kupora vitu na si kingine. Kila akitaka kusepa na vitu alivyokusanya, tabasamu la Dosta lilimpunguzia mwendo. Alirudi kukaa. Dosta alitupia swali, unaitwa nani? Mama lao, unataka kujua jina langu? Aliuliza. Rudia tena, unaitwa nani? Dosta aliuliza. Pombe zilikuwa zimemkolea kupita kiasi. Naitwa Masele. Itapendeza kama utaniita Sele. Hiyo achana nayo. Mama lao, sitaki uchoke. Masele aliongea akitaka kusepa. Dosta alirudisha kwa kumvuta. Akaanguka kule. Sele boy, rudisha vitu vyote ulivyochukua. Ni heri uniibe mimi lakini si washikaji zangu. Mama lao, kumbe hujalewa? Hata nikilewa vipi? Mtu hawezi kunibia, fanya urudishe. Masele alirudisha vitu vyote kwa aibu ya hali ya juu. Umeniharibia plani zangu jamani, basi nipe hata 10,000. Dosta alijikuta anamdondokea mtu. Dosta alijikuta mandonga mtu kazi, alisimama akaachia ngumi. Masele boy alianguka kule. Mwanaume mzuri kama wewe unaomba 10,000. Tafuta mshangazi yako wewe, sio kuniombaomba hela yangu hapa. Japo Aishati alikuwa amelewa mbaya mbovu, lakini alijikuta anacheka. Sasa wewe hapo si ndio mshangazi? Chukua hiyo pisi bana. Umemsikia matusi yake. Sasa huyu tutamtupa kwenye swimming pool akafia huko. Dosta alimshauri muuni. Swimming pool au twende tukamtafutie eneo tumzike kabisa, Seleboy alikazia. Basi kwa pamoja aliondoka akiwa anapepesuka, wakajikuta anaingia kwenye room moja iliyokuwa wazi. Hawa watu sijui ni machizi au nini, walijitupa kitandani eti wanakusanya nguvu za kuchimba shimo, wakamzika Aishati. Upande mwingine wa Secretary Jobu alistuka akiwa pamepambazuka. Alikodoa macho yake baada ya kugundua amelala mezani. We mbwa, sio yuko wapi? Namaanisha Dosta. Kwa nini aache pochi yake hapa? Isije kawa ameenda kazini bila mimi. Subiri, Aishati aliongea huku akituliza akili yake. Sekretari alitega sikio kupokea maelekezo. Sikumbuki, Aishati aliongea. Fala kabisa. Secretary boy alifoka kisha akasepa. Ni heri Dosta akose kazi lakini si mimi. Baada ya Dosta anakurupuka usingizini, anapiga kelele baada ya kujipata yuko uchi na alikuwa kalala na muhuni. Nini kimetokea? Dosta aliongea na kumsukuma kule. Ah, unanivunja mgongo, Masile alilalamika. Mpuuzi kweli, hii laana sijui naenda kuivunja kwa nabii yupi? Yaani mimi ni wakuliwa na tapeli? Dosta aliomboleza. Aisee, wewe ni piskali, umejaliwa umbo zuri sana, Masile alichekesha. Tofauti na kunisifia umbo langu, huna kitu cha kunipa. Sasa sikia, we bwege, utalipa gharama zote za pombe tulizotumia jana na utalipia gharama ya VIP room na mwisho kabisa utalipia TV. Dosta aliongea kwa jazba kisha akisukuma TV ikapasuka. Seleboy kukodoa tu macho vizuri huku anamwangalia Dosta uzuri wake. Dosta alikuwa ni wa pekee, hakutishiwa na gharama zilizotajwa wala nini, alikuwa na pesa. Dosta aliondoka zake akiwa na hasira kupita kiasi. Atapata faraja baada ya kumwona Aishati au sigeli wake. Katika siku ambayo hutakiwi kucheka na mimi ni leo. Kosa dogo tu litakurudisha kijijini kwenu, Dosta aliongea kwa sauti ya msisitizo. Aishati alishindwa kuelewa bosi wake kapatwa na balaa gani. Alifunga mdomo wake kama hayupo hivi. Baada ya Dosta kufika nyumbani, alibugia pitu. Hakuwa tayari kubeba mimba ya muuni. Ilikuwaje? Nikalala na ule muuni? Fala kabisa. Au alinitumia madawa yule maskini mimi.
Si ndio? Atajigamba huko kwamba alitembea na mimi, yani CEO wa kampuni ya Duo, ila sina uhakika kama ananifahamu, Dosta alijisemea. Ila anasogea kwenye kioo anastuka baada ya kuona shingo yake ya twiga imelambwa, yani na love bite. Hakutaka kuzubaa, akaingia bafuni kuoga. Baada ya kumaliza akavaa zake, kisha akaweka sikafu shingoni kwake. Mwendo wake ni ule ule wa kukaa kimya au kurudi kijijini kwenu. Aishati wa watu alikaa kimya. Dosta alimtisha Aishati kwa mara nyingine. Ukiongea ongea tu nitakurudisha kijijini kwenu. Alielekea kwenye gari lake. Aishati aliishia kurefusha mdomo wake kama kifaranga cha bata. Hakuelewa kwa nini bosi wake kaweka skafu shingoni. Aliendelea kufagia zake. Baada ya Dosta kuingia kwenye gari yake, aliondoka kwa kasi mfano wa 4G. Hasira zilikuwa zimemtawala. Alikuwa anajiuliza amelalaje na muuni? Alitaka awahi sana kazini ili akutane na sekretari. Wakati anakunja kona, alifunga breki haraka, maana bado kidogo amkanyage ombaomba aliyekaa na bakuli lake pembeni ya barabara. Na jinsi alivyokuwa mwingi wa huruma, alichukua noti 5 za shilingi 10,000 kwenye pochi yake, kisha akafungua mlango wa gari akampa ule ombaomba.